Mfanyakazi wa TANESCO mkoani Mtwara Ally Hassan Lukinga amekabidhiwa donge nono la shilingi milioni 20 alizoshinda kwenye bahati nasibu ya BIKO Ijue Nguvu ya Buku katika draw ya 25 iliyochezeshwa jana jijini Dar es Salaam. Lukinga amepokea fedha hizo kutoka kwa waendeshaji wa bahati nasibu iliyochezeshwa chini ya usimamizi wa mwakilishi wa bodi ya michezo ya kubahatisha Tanzania Abdallah Hemed. Akizungumza wakati wa kukabidhi fedha hizo, meneja masoko wa BIKO Good Hope Heaven na mratibu wa matukio na mawasiliano Hassan Melis wamesema mkazi huyo wa Mtwara amezidi kudhihirisha namna Watanzania wanavyoshiriki mchezo huo na kupata manufaa yake, huku Lukinga mwenyewe akijinasibu kutumia fedha hizo kwa malengo ya kujiimarishia kiuchumi.
Hii ni Tandahimba, benki ya NMB Tandahimba. Tuko na branch manager. Tumemleta mshindi wetu Hassan, amepata ushindi wake wa shilingi milioni 20 taslim. Kapata ushauri wa kifedha, likiwa ni lengo hasa ambalo ni sahihi kwa mshindi wetu yoyote kuhakikisha ana uwezo wa kupiga hatua ya kimaendeleo zaidi. Ukimsikiliza Hassan anakuambia yeye huu mchezo alikuwa anaucheza kwa malengo hasa ya familia yake, familia yake ikue.
Leo tumemkabidhi Bwana Hassan shilingi milioni 20, vile vile amepata ushauri wa kifedha katika benki ya NMB. Hivyo basi, naendelea tu kukushauri wewe ulioko nyumbani, endelea kucheza BIKO, kwani ushindi ndio huu umedondokea Mtwara, pia na wewe una nafasi kubwa ya kushinda.
Kuhusiana na mchezo wa BIKO, ningewashauri wa Tanzania waendelee kucheza. Si mchezo unaopangwa kama watu wengi wanavyoamini. Binafsi sijawahi kuifahamu hata ofisi ya BIKO iko maeneo gani Dar es Salaam. Nimekuwa nikicheza siku hadi siku hadi tarehe 23 nilipotangazwa kuwa mshindi wa milioni 20. Naomba endeleeni kucheza, Mungu akipenda.